Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hapa tu hawachi bana, kwa sababu tumeona kitu inang'ara. Kamera, unajua sisi wanaume tukiona kamera tunaongea juu yake. Haya, sasa hapo ni wakati sasa wamefika kwa nyumba ya huyu Mtanzania. Jina yake sijui, jina yake ilisemwa ni nani? Sikusikia jina. Niambieni jina ni nani? Najua tu jina ya Susan na Mato. Huyu dem jina yake ni nani? Ule ambao najua, kwa sababu nisikia tu Mtanzania. Wewe ni Mtanzania? Ndio. Jina yake sijui ni nani. Anaitwa nani? Jina yake ni nani? Wale ambao umesikia jina, hebu niandikie jina hapo chini. Sikusikia jina yake mzuri. So waliingia nyumba, wakapata dada ameng'ara hivi. Kwanza walisema walipata dada na towel. Ni huku nyumba yake, hata kama umpata kama kuuchi, is not matter. What is matters ni kitu ambacho umewapeleka kwa nyumba yake. Wamempata dada ameng'ara kama mtu iko na meeting au kama mtu kuna mahali anaenda. So bila dada ameng'ara bana, hata mimi nimeona. Hata huyu dada usimuone ni mtu mdogo, mtu umri ndogo. Huyu dada iko 40s. Huyu mwingine pia Susan pia ako 40. Ni watu wakubwa hawa. Hawa ni watu wakubwa. Hawa ni watu ambao wanafaa kuwa na watoto wakubwa rika yangu. Hawa ni watu hawako rika ya mama yangu. Kama wako na watoto moja, hiyo ni balaa bwana. Mtu yuko na 40 anafaa kuwa na watoto ngapi? 5, 10, 20 huko. Si mtoto moja. Yes, si mtoto moja bwana. Kama ni mtu alikuwa ameolewa, si mtoto moja. Si mtoto moja. Uko na 40 years. Si mtoto moja, uko na mtoto moja. Hata kama uliolewa kama uko na 30 years. Au uliolewa kama uko na 35 years. Kwani uliolewa kama 35 years? Unajua watu wameolewa kama wamechelewa ni wa 30, 35 years, 40, au ni watu wamechelewa kuolewa. Watu wanaolewa kama 20, 25, kama umechelewa sana ni 30. Ukienda sana umechelewa sana ni 35. Umechelewa sana mwanamke kuolewa ni 35. Sasa mwanamke anaolewa na 40. Wewe ni rika ya mama yangu bwana. 45, 50, atazaa lini? Atalea watoto nini? Hiyo is not matters. Kitu na matter hapa. Huyo ndio demu. Wameongea kwake, wamemuuliza simu yake, akaulizwa swali, je, uko na uhusiano na bwana wangu au uko uhusiano na boyfriend yangu? Akadeny, akasema la. Hiyo ni kawaida. People lazima waseme la. Akamwambia unajua pale nimekutoa kwa matope, nimekuweka kwa maji, nimekutoa kwa mavi, nimekuweka kwa bulubandi, nimekutoa kwa uchafu, nimekuweka kwa usafi, nimekutoa mali hivi nikakuweka huku, yaani nimekutoa maskini nikakuweka tajiri, yaani nimekutoa Tanzania nimekuleta Kenya, yaani nimekutoa Afrika nimekuleta Europe yenyu Kenya. So vitu nyingi amemwambia mwanamke, vitu nyingi wamemwambia ambayo inafaa na haifai, kwa sababu hujafuata evidence ya anza kuongelesha vibaya, kwa sababu evidence ulikuwa unataka kwa simu yake, wewe unamshuku, na kushuku kwako ni right yako, kumdhania mtu ni right yako, kumshuku kwa uzuri ni right yako, kumshuku kwa ubaya ni right yako. Lakini sasa kuambia umemtoa kwa matope ukakumweka kwa mangiza, hiyo isaidii. Kuambia umemtoa wapi ukamweka wapi, hiyo isaidii. Hiyo ulifanya kama rafiki au ulifanya kama unamsaidia au ulifanya kama good Samaritan. So hizo zote hatutaki kujua, hizo zote hatutaki kuno. Kitu tunataka kuno, je, ukweli yeye na boyfriend yako wanakuchezea? Oh, yeye na boyfriend yako wanakuendea kinyume? Oh, yeye na boyfriend yako wako pamoja? Hiyo ndio kitu ilikupeleka kwa nyumba yake. Unanipata? Na umeenda nyumba yake na makamera. Na umeenda nyumba yake kwa ghafla. Ndio mimi nasema hizi vitu zingine inanipeanga wasiwasi kama hizi vitu kweli tutasema ni ukweli. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kubali mtu akuja kwa nyumba yangu na kamera na mimi sijapewa permission na kuja na kamera. Sasa hiyo hiyo naita polisi, hiyo mambo hakuna tunaongea, endeni. Lakini hii wewe mtu umekuja kwa nyumba yako kamera, wakaanza kuuliza maswali, hujui unauliza nini, na wewe bado una maintain. Ndio maana kwa mlenga hizi malotes ya Kenya, mimi napeanga watu wasiwasi. Ndio maana nasemanga hizi malotes ya Kenya, mimi nanipeanga wasiwasi. Mimi sijui wewe, sijui mwingine, naongea mimi binafsi. Loyalty test ya Kenya zote nampeanga wasiwasi. Kwa sababu gani? How come unaenda kwenda kwa nyumba ya mtu na kamera? Hujampea alert, hujampea ruhusa, akona right kufukuza nyinyi. Hata akona right kupigia polisi, hata ongei na nyinyi. Anapigia askari, kuna watu wamekuja hapa na siwajui, na wamekuja na kamera, wamekuja kuonyesha my private things ambayo mimi sijawalika na siwajui, sijui wanataka nini. Hata kama tunataka tuongee, tuongeeni nje, si ndani ya nyumba yangu, tena ndani ya chumba ya kitanda yangu.
Hiyo ndio vitu kama hizo mimi inanipeanga wasiwasi na hawa watu ambayo ya Kenya. Hii loyalty zao inanipea wasiwasi. Lakini all and all ni vile iko watu natafuta riziki na njia nyingi. Tafuta riziki na uongo, tafuta riziki na ukweli, tafuta riziki na propaganda, tafuta riziki na ukweli. Zote zote tutawatch na zote zote tutaangalia na zote zote tutachukua zile mazuri, zile mabaya hatutachukua. So dada unamuona bila nang'ara, yeye amekubalia hao watu kumwoja, kumsikia bila unasemaje, bila unataka aje. We niambie, dada kama huyu, wewe bibi yako amekuletea kama ni mfanyakazi, hata kama we si Mato, Mato si pastor, Mato si imam, Mato si sheikh, Mato si Dunia Ina Mambo TV, Mato ni Mato, wewe ni wewe, ungefanyaje? Ungekosa kuteleza? Ungekosa kutongoza? Ungekosa kufanya service? Ungekosa kufungua boot? Ungekosa? Tuongee ukweli. Hey, kama ungekosa wewe ni mtu mzuri. Kama ungetulia wewe ni mtu mzuri. So hivi ndio vile iko. So before dem atoe simu, Mato akatokea kwa mlango. Ghafla bin boom. Mato ndio huyo. Yes baby, yes baby. So hata evidence walikuwa wanataka kwa dada imeshatokelezea hapo. Imeshaonekana Mato ndio natongoza au Mato ndio natongozana. Swali tuulize hivyo. Dada anaweza Susan anaweza astaki na aenda short mambo na boyfriend yake. Awachie na huyo msichana wa Tanzania.